Si kila mtu aliye na umri mkubwa basi ana moyo uliopevuka. Anaweza kuwa mkubwa kwa umri, lakini akawa mtoto kihisia. Ukosefu wa ukomavu wa kihisia huleta migogoro isiyoisha, maumivu yasiyoisha na sababu ambazo hazina maana. Pia inaweza kuleta uhusiano wa kuvuta na kuusukuma sana ili uweze kuendelea. Kabla ya kuingia kwenye uhusiano, inabidi ujiulize, huyo mtu niliye naye ana uwezo wa kunisikiliza, kuomba msamaha na kushirikiana kwa pamoja katika shida? Basi kama hayo maswali yakiwa sivyo, mapenzi hayatakuwa salama kabisa. Swali la kujiuliza, je, unayapima mapenzi au unampima mtu aliyepevuka kuyabeba? Yupi wewe unapima, mapenzi au mtu uliyekuwa naye? Hebu jitafakari.